Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanasiasa wa Ulaya pamoja na wawakilishi wa chama cha upinzani cha Georgia cha United National Movement wametaka afisa wa Tbilisi aiwekee vikwazo Urusi na kutuma mamluki nchini Ukraine. Spika wa bunge Shalva Papuashvili anawaambia waandishi wa habari. Chama cha United National Movement na wapinzani walituambia tuweke vikwazo, wakati Georgian Dream, chama tawala, walisema hapana, kwa sababu itakuwa sawa na kuingiza nchi vitani. Pia alituambia kwamba tunapaswa kuweka vikwazo, kutuma mamluki kwa Ukraine na kadhalika. Tumesikia haya kutoka kwa wazungu hasa, alisema. Mnamo Februari 25, 2022, waziri mkuu wakati huo Irakli Garibashvili alisema kwamba hakukusudia kuanzisha vikwazo dhidi ya Urusi, akisema kwamba haikuwa kwa maslahi ya kitaifa Georgia. Wakati huo huo, mamlaka Georgia imesema mara kwa mara kwamba nchi haitajiruhusu kutumiwa kukwepa vikwazo. Wizara ya Fedha Georgia imeanzisha kikundi maalum cha kufuatilia bidhaa na watu binafsi walioidhinishwa. Vilevile, Ukraine imepata hasara nyingi na kupoteza udhibiti wa maeneo mengi baada ya Kiev kukataa kusuluhisha hali nchini humo. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anawaambia waandishi wa habari. Kulikuwa na mara tatu katika historia ya kisasa ambapo serikali ya Ukraine ilipata fursa ya kuhakikisha amani na utulivu wa muda mrefu nchini humo, na mara tatu walikosa, kila mara wakifanya maamuzi kwa maelekezo ya vikosi vya nje na kupoteza udhibiti wa jeshi la nchi hiyo, maeneo ambayo walirithi kwa bahati nzuri baada ya 1991, Shoigu alisema. Alisema nafasi ya kwanza kama hiyo ilijitokeza mnamo Februari 2014 wakati vikosi vya kisiasa nchini Ukraine vilitia saini makubaliano ya kusuluhisha mzozo wa kisiasa wa ndani ambao ulishuhudiwa na mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na Poland na mkurugenzi wa kisiasa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa. Vile vile, Baraza la AU liliidhinisha uamuzi ulioidhinishwa mapema na wawakilishi wa kudumu wa AU wa kutenga euro bilioni 4.2 kwa Kiev kutoka mfuko wa usaidizi wa Ukraine. Taifa la Hungaria ambalo linashikilia uraisi wa AU limesema kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kwa kukamilika kwa utaratibu wa maandishi, baraza limepitisha uamuzi wa utekelezaji leo kuidhinisha malipo ya kwanza ya karibu euro bilioni 4.2 dhidi ya kituo cha Ukraine. Uamuzi huu unaunga mkono utulivu wa jumla wa kifedha wa Ukraine na utendakazi wa utawala wake wa umma. Tume ya Ulaya ilisema mapema kwamba inakusudia kufanya hii kwa Ukraine ifikapo Septemba mwaka huu. Vilevile, Japani inashughulikia uwezekano wa kujiunga na misheni ya nyuklia ya Amerika au kuruhusu kutumwa kwa makombora masafa ya kati ya Amerika kwenye eneo lake ambayo inaweza kusababisha mbio nyingine ya silaha katika eneo hilo. Balozi wa Urusi Tokyo Nikolai Nozdrev anasema, tumeonya mara kwa mara kwamba hatua ya Tokyo kwenye njia ya nyuklia iwe ni kujiunga na kile kinachoitwa misheni ya nyuklia ya Washington au kupeleka makombora masafa ya kati ya Amerika italeta tishio la usalama kaskazini mashariki mwa Asia na kuibua mbio nyingine ya silaha katika eneo hilo, alisisitiza mwanadiplomasia huyo. Alikumbuka kuwa upande wa Urusi huwa unaikumbusha rasmi Tokyo kwamba sera kama hizo za kutowajibika zitazingatiwa ipasavyo. Kutokana na mkutano wa wanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Marekani na Japani na maafisa wa ulinzi uliofanyika Tokyo mwishoni mwa Julai, pande hizo zilipitisha taarifa pamoja ambayo kwa mara ya kwanza iliweka dhamira ya Marekani ya kuilinda Japani dhidi ya mvamizi wa nje anayeweza kutumia mbinu zikiwemo silaha za nyuklia. Dhidi ya mvamizi wa nje anayeweza kutumia mbinu zikiwemo silaha za nyuklia. Mashambulio ya mabomu ya atomic ya Hiroshima na Nagasaki, kumbuka, ilifanywa na Amerika mnamo Agosti mwaka 1945 mwishoni mwa vita vya kidunia vya pili, kwa lengo lililotangazwa rasmi la kuharakisha kujisalimisha kwa Japan. Vilevile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebadilisha muundo wa maonyesho yake ya jeshi yanayokuja na kongamano ili kuzingatia operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. RBC inaandika ikitoa mfano wa vyanzo vya karibu na wizara. Kulingana na chanzo, malengo makuu ya mkutano huo sasa yatakuwa ni kuunganisha juhudi za watengenezaji wa bidhaa na watengenezaji wanaofanya kazi kwa operesheni maalum ya kijeshi na pia kukuza silaha za Urusi kwenye masoko ya nje na kuonyesha suluhisho mpya iliyoundwa kulingana na uzoefu wa operesheni ya kijeshi. Vile vile nikwambie malengo ya Kiev. Nikwambie Kiev inalenga kuandaa mazingira ya kumaliza mzozo huo ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye tovuti yake. Matamshi kwamba Kiev inatafuta amani yameongezeka hivi majuzi, huku kukiwa na mafanikio ya vikosi vya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi. Kura za maoni zinaonyesha kuwa idadi inayoongezeka ya watu wanapendelea kufanya mazungumzo na Urusi nchini Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi katika tovuti ya habari ya Strana ya Ukraine wamesema matamshi ya hivi majuzi ya Zelensky kwamba yuko tayari kuanzisha mazungumzo ya amani haimaanishi kwamba anamaanisha kweli kukomesha uhasama huo, bali inaweza kumaanisha ujanja mkubwa katika kutafuta njia tofauti kabisa. Naibu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Andrei Nastasin amesema kuwa Moscow inaona kwamba si Kiev wala Magharibi yenye nia ya kisiasa ya amani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile ndege za kivita za F-16 zilizotolewa na nchi za Magharibi ambazo Kiev ilizipata hivi majuzi zitakuwa na muda mfupi wa maisha mara tu zitakapotumwa nchini Ukraine. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi anayesimamia uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema kupitia TV ya Soloviev Live. Miroshnik anatarajia wanajeshi wa Ukraine hawataokoa ndege kwa wakati huu, wakizitumia kama kurusha silaha za masafa marefu. Kulingana na yeye, sababu ni kwamba kutunguliwa kwa mara ya kwanza kwa F-16 kutaleta pigo kubwa kwa taswira ya tasnia ya ulinzi ya Magharibi na kusambaratisha udanganyifu kwamba Ukraine kupata ndege hizi itakuwa na ushawishi wowote kwa hali kwenye mstari wa mbele. Kumbuka mnamo Agosti 4, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba Kiev ilipokea kundi la kwanza la F-16 kutoka kwa washirika wake wa Magharibi. Hata hivyo, hakueleza ni ndege ngapi zimewasili nchini wala ingewekwa wapi. Hapo awali gazeti la The Economist liliripoti kwamba ndege 10 za F-16 ziliwasili Ukraine kutoka nchi za Magharibi. Idadi inatarajiwa kuongezeka hadi 20 mwishoni mwa mwaka. Sasa nikurudishe tena kwa waziri wa ulinzi. No. Kwingineko, Ukraine bado haijajibu mapendekezo ya amani yaliyotolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi uliopita. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anawaambia waandishi wa habari Jumanne. Takriban miezi miwili bado hakuna majibu, Shoigu alisema. Kulingana na yeye, kujadili mkutano wa Geneva juu ya Ukraine kinachojulikana Zelensky formula au format nyingine hiyo haina mantiki. Kwa kufanya mazungumzo bila mpatanishi mkuu inaonekana kuwa ya ajabu, afisa mkuu wa usalama wa Urusi aliongeza. Hayo yakishika kasi, ni kwamba mataifa ya Magharibi yanataka utulivu katika operesheni za mapigano nchini Ukraine ili kuipa fursa ya kujipanga upya, lakini Urusi haitoi sifa kwa maneno na majaji wao kwa vitendo tu. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anasema. Magharibi na hivi majuzi vibaraka wake wa Ukraine wanafanya juhudi zozote kuhakikisha wanasitishwa kwa operesheni za mapigano ili kuwapa wanaharakati wa Kiev nafasi ya kujipanga upya, aliwaambia waandishi wa habari. Lakini hatutaamini maneno yao, tutategemea vitendo madhubuti tu, alisisitiza. Vilevile Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 115,000 katika muda wa miezi miwili iliyopita, maisha ambayo ingeweza kuokoa ikiwa ingekubali pendekezo la amani la Rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi Juni. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anasema eneo lililokombolewa na vikosi vyetu kwenye miezi hii miwili imechukua kilomita za mraba 420, na kulingana na wizara yetu ya ulinzi, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 115,000. Hii ni idadi kubwa, karibu 60,000 kwa mwezi, lakini hii inaweza kuwa ilisimamishwa ikiwa masharti yaliyowekwa na rais wetu yatazingatiwa. Kwa hivyo sasa ni wazi tunachopaswa kufanya, wanajeshi wetu wanasonga mbele. Kando na hayo, kwa maneno yake, Ukraine imepoteza zaidi ya droni 3,000 za kivita na zaidi ya magari 3,000 ya kijeshi tangu Juni 14. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu amewaambia waandishi wa habari baada ya ziara zake za kikazi nchini Iran na Azerbaijan kwamba kwa mara nyingine tena ameweka wazi msimamo wa Urusi kuhusu suluhu ya mzozo wa Ukraine. Alikumbuka kuwa Kiev haijajibu pendekezo la amani lililotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Juni 14. Hivyo vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele kuelekea kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi. Kwa maneno yake, dirisha la fursa la amani la Ukraine linafungwa na hasara kubwa inayoipata inaweza kuzuilika kwa urahisi. Akiwa mjini Teherani siku ya Jumatatu, Shoigu alikutana na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran Ali Akbar na mkuu wa majenerali Mohammad Bagher. Siku ya Jumanne amekutana na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na katibu wa Baraza la Usalama la Rais wa Azerbaijan Ramil Usubov. Vile vile Vikosi vya Ukraine vilishambulia wilaya 6 za mkoa wa Belgorod wa Urusi na kufyatua jumla risasi 130 na kurusha ndege zisizo na rubani 47 katika siku iliyopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Katika wilaya ya manispaa ya Graivoron, risasi 47 ziliachiliwa katika makazi ya Gorkovsky, vijiji vya Dronovka, Kozinka, Mokraya Orlovka, Novosrayevka, Pervaya, Novosrayevka, Vutoraya, Poroz na Sporayushino katika mashambulizi manne ya makombora pamoja na droni 7. Vilevile, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amemchagua Governor Tim Walz kwa mgombea mwenza wake. Hii ni baada ya mchakato mkali wa uteuzi ulioanza chini ya wiki mbili zilizopita. Katika kumchagua Walz, governor wa Minnesota mwenye umri wa miaka 60, anamtegemea veterani huyo wa kijeshi aliyesaidia katika utekelezaji wa ajenda kabambe ya chama cha Democratic katika jimbo lake, ikiwemo ulinzi mkubwa wa haki za utoaji mimba na misaada mikubwa kwa familia zenye uhitaji. Gavana huyo anajiunga na Harris ambaye sasa ni rasmi ndiye mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic katika mojawapo ya vipindi vigumu zaidi katika siasa za karibuni za Marekani na kuweka mazingira ya kuwepo na kampeni kali na zisizotabirika za uchaguzi wa rais. Wa Republican wameungana na mgombea wao rais wa zamani Donald Trump, hasa baada ya jaribio la mauaji dhidi yake mwezi Julai. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.